Ukifanya toba madhambi yanafutwa, kwa sababu kuna hadithi Mtume anasema attaibu min dhambi kaman la dhamba la, aliyetubia kwenye dhambi ni kama mtu asiyekuwa na dhambi. Lakini pia kuna Qur'ani maeneo mengi sana, mpaka kuna aya zinatuonyesha kwamba mtu akifanya toba ya kweli, yale yale madhambi aliyoyafanya yanabadilishwa, yanakuwa amali njema. Baada ya kufanya toba ya kweli na ukaendelea na utaratibu mzuri, basi yale madhambi yanabadilika, yanakuwa mema. Kwa hiyo si rahisi, yani haiwezekani tena kwenda kuyakuta kwenye kitabu yale madhambi. Lakini madhambi tutakayoyakuta kwenye vitabu ni yale ambayo hatukuyatubia. Sasa yale ndiyo sasa utakutana na Allah huko, na Allah mwenyewe kwa rehema zake na ufalme wake, yeye ndiye atakayefanya kile ambacho yeye mwenyewe ana haki nacho. Kwa sababu anaweza akakusamehe, anaweza akakuadhibu. Na kuna bishara nyingi sana za watu kusamehewa, lakini pia kuna makemeo makali sana ya watu kuadhibiwa. Kwa hiyo cha msingi tufuate mafundisho. Inapotokea umefanya kosa, jitahidi kadiri ya uwezo wako kufanya toba haraka iwezekanavyo. Na insha Allah ukifanya toba ya kweli, hilo dhambi litafutwa na halitakuwepo kwenye kitabu chako na hutokwenda kulikuta.